Watu wawili wamefariki dunia kwa ajali ya gari aina ya Noah yenye namba za usajili T882 DKN ilipogongana uso kwa uso na Kenta yenye namba za usajili T244 DVF katika eneo la Konjugo Kauzeni wilayani Handeni mkoani Tanga. Akithibitisha kupokea kwa miili hiyo pamoja na majeruhi wawili, mganga mkuu Dr. Hudi amesema
Tumepokea miili miwili ya marehemu, wote ni wanaume, wako kwenye chumba chetu cha kuhifadhi maiti. Vijana ambao wamepata majeraha mbalimbali kwenye miili yao na tukupokea majeruhi mwingine yoyote. Ni ajali na wamepata majeraha sehemu za mbalimbali ikiwemo kichwani.
Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo nao walikuwa na haya kusema.
Tunatoka harusini maeneo ya wanapaita kwa Matuku, lakini gari ambayo ya hawa wenzetu wamepata ajali ilitupita Sindeni, aliyekuwa iko spidi spidi sana, zilikuwa ni gari mbili, lakini ile spidi ambayo ya gari ambayo imetupita ya wenzetu hii ambayo imepata ajali ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo yani ile kupishana kitambo kidogo kama cha dakika 10 ndio mbele tunakuta tukio, yani ndio tunaona ile tukio. Lakini wakati ule sisi tuko maeneo pale, maeneo ya Misima, kulikuwa kuna ile njia kama unataka kuelekea Msomera, kulikuwa kuna Alphard inataka kuingia barabarani, imesimama, ikapita hii Noah ambayo imepata ajali. Kwa mbele kidogo tukaanza kukatokea Fuso, ambayo ilikuwa sasa inakuja hii Noah inakwenda hivi, Fuso nayo inarudi, Fuso inapandisha kama inaelekea Korogwe. Sasa yule mwenye Fuso amejitahidi kwa kweli, lakini ile mbio ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho yule mtu alikuwa akashashindwa. Kwa hiyo ikabidi hii gari ikamvae. Baada ya kumvaa ndio sisi tunashuhudia sasa kuona zile pareti za nyanya zimedondoka, tunaona nyanya na kitu kaona sasa gari kwamba ajali ishatokea, na tunaona mtu kadondoka chini, tukasimamisha gari, tukashuka, ndio tukamuona ndugu yetu Karimu. Tunakwenda kwenye gari kuchungulia, tunamuona kijana mwenzetu yule anaitwa Musa, si Musa si nani yule? Ndio tumemuona pale. Kwa hiyo haraka haraka cha kufanya, mimi ndio wa kwanza nilipiga simu. Mimi nilimpigia simu ndugu yangu anaitwa Mubarak ambaye anafahamiana naye sana yule kijana. Lakini yule kijana alikuwa hali yake ni mbaya, kwa sababu alipasuka hapa na ule ubongo ulikuwa ushafanyaje? Umeshatoka. Lakini yule Karimu alikuwa chini na alikuwa anapumua kama kupampu hivi. Lakini bahati nzuri watu wa hospitali wakaja wakamchukua, wakawahi, wakamwekea oksijeni. Lakini ndio hivyo tena, hali ilikuwa hivyo.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Handeni Mheshimiwa Albert Msando pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni wametoa rai kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto pindi wanapokuwa barabarani.
Hapo tukiwa kwenye safari, dereva alikuwa kwenye seti yake, wakati tunaelekea kwenda Lushoto, tunatokea Handeni, tukakutana na gari moja hivi ndogo aina ya Noah. Ndo tukakutana na hiyo gari aina ya Noah. Ndo hapo ilikuwa mwingi, ilikuwa speed yani. Ndo tumejaribu kumkwepa hapo, amejaa kwenye seti yetu, ndo dereva akashindwa, ndo akamwachia bodi akaingia. Ndo ikatokea ajali. Hapo hatukuwa na jinsi nyingine ya kufanya. Ndo ajali imetokea hivyo basi.
Lakini wito wangu kwa watumiaji wa vyombo vya moto ni kuzingatia kanuni za usalama barabarani ili kuokoa vifo ambavyo sio vya lazima. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumelinda usalama wa vyombo, lakini tutakuwa tumewalinda wale wote ambao wanatumia vyombo hivi. Kwa rai yangu ni kila anayetumia chombo cha moto kuhakikisha kwamba kanuni, sheria na taratibu za usalama wa barabarani zinazingatiwa.
Ajali mbaya ambayo imepelekea kupoteza ndugu zetu wawili ambao wamefariki dunia. Jeshi la polisi kutoa taarifa ya chanzo cha ajali, lakini kwa maelezo ambayo nimeyapata kwa mashuhuda niliowakuta katika eneo lile, wanasema kwamba gari ya Noah iliyokuwa inatokea upande wa Korogwe kuja huku ilipita magari Mawili ikiwa iko spidi sana, kwa sababu aliyenipigia simu anasema gari hii imetupita dakika chache, na ndugu yangu Suleiman hapa amesema kwamba gari iliwapita ikiwa spidi, lakini kwa impact yenyewe pia utaona kwamba haikuwa gari ambayo iko katika mwendo mdogo. Kwa kuna uwezekano mkubwa kwamba mwendo kasi na pia kushindwa kuimiliki gari kwenye kona, kwa sababu pale kuna kona, imepelekea yeye kwenda kumparamia yule dereva wa Fuso, kwa sababu ile Fuso imegongwa kwenye eneo la tenki na tairi la nyuma, ikionyesha kabisa ilikuwa inajaribu kwenda upande wa kushoto zaidi kukwepa ile ajali isiweze kutokea, lakini ndio hivyo tunasema ajali haina kinga, ikawa imeenda kuparamia Fuso na kupelekea kupoteza maisha. Sisi kama serikali tunaendelea kusisitiza sana sana madereva, kwa sababu ajali zinazotokea katika wilaya ya Handeni kwanza hazijirudii vyanzo vyake. Nyingi unakuta inatokea chanzo hiki mara chanzo kile, chanzo kile. Kwa ni lazima madereva tuwe makini sana tunapokuwa tunatumia vyombo vya moto. Jana tu mmeshuhudia nimetoa kamera 5 na leo hii nimeagiza kamera nyingine 5, tutafunga kamera 10 kwenye barabara zetu, lakini bado kamera haizuii. Kamera tu itatuonyesha ni nani kwamba anakuwa mzembe barabarani. Kamera itatuonyesha namna gani ajali imetokea, lakini haitazuia ajali kutokea kama hatutachukua umakini. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa madereva wote, madereva wa mabasi ya abiria, madereva binafsi, hakuna kuzoea barabara, hakuna kuzoea gari, kwa sababu mwisho wa siku ajali ikitokea haina kinga. Na mimi ameniambia shuhuda, sitaki kutoa lawama, lakini lazima tufike mahali tuseme ukweli na tuambiane. Mmojawapo wa abiria ambaye ametoka salama kwenye gari hili anasema walimwambia dereva kwamba bwana, hii spidi ni kubwa, lakini alichoeleza akasema mimi ni mzoefu hii barabara na ifahamu sana. Ndio majibu ambayo tumepewa. Sasa hatuwezi kuyathibitisha kwa sababu kwanza mwenyewe ni amefariki, lakini yule mwingine alikuwa kwenye gari anasema walitoa tahadhari, na viashiria vyote tulivyoviona pale ni kwamba kulikuwa kuna spidi kubwa. Kwa